Wapendwa washiriki wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, nipende kuchukua nafasi hii kwanza kuwasalimu katika jina la Bwana na kuwapongeza kwa kazi mnayoifanya katika shamba la Bwana kwa ajili ya kujiandaa na kuandaa wengine kwa ufalme unaokuja wa Bwana wetu Yesu Kristo. Effort ambazo zimekuwa zikiendelea, mikutano ya makambi iliyomalizika, namna ambavyo tumeshiriki kumshukuru Bwana, yote hayo nipende kuwapongeza. Bwana atusaidie na atubariki, tusonge mbele katika kazi hii. Mwezi wa 10 kila mwaka kwa kanisa la Waadventista wa Sabato kuna huduma maalum ya kupongeza huduma ya wachungaji. Nichukue nafasi hii kwanza kuwakumbusha jambo hili si geni kwa sasa, limekuwa likifanyika kwa miaka kadhaa sasa. Ni huduma tu ambayo inafanyika kuonesha kutambua huduma ya mchungaji. Wakati naanza kazi ya uchungaji, mimi barua niliyopata kutoka kwa mchungaji aliyekuwa mwenyekiti wa conference wakati huo, Pastor Geoffrey Mbwana, ilikuwa inasema umeitwa kwa wito mkuu kuliko wito mwingine wowote duniani. Sasa kazi ya kichungaji ni kazi ambayo inahitaji kutiwa moyo, ni kazi ambayo inahitaji kufarijiwa, kuombewa. Huduma hii inapofanyika ni kuonesha tu kutambua kazi ya mchungaji anayoifanya kwa ajili ya kutoa huduma kwa washiriki. Huduma hii inaweza kufanywa kwa njia mbalimbali. Unaweza kumpigia simu mchungaji, ukamtia moyo, ukaomba naye. Unaweza ukamtumia ujumbe. Hiyo ni kama mtu binafsi, lakini kama vikundi, kama kanisa, mnaweza kumpa mchungaji cheti cha kutambua huduma yake. Ninayeongea nawe, yote hayo kwangu yamefanyika katika utumishi huu. Nina vyeti vya kutambua kazi niliyokuwa nimeifanya katika maeneo kadhaa. Nina jumbe nilizotumiwa. Kuna walionipigia simu wakaomba na mimi, wengine wakinikumbusha tu, pasta ulinifungia ndoa, mwingine akisema pasta ulinibatiza. Inasaidia kumtia moyo mchungaji kuona ya kwamba kazi anayoifanya inatambulika na wale ambao anawahudumia. Katika makanisa mengine wamekuwa hata wakigawa vikundi mbalimbali kupitia kwa idara, kila idara ikiwa na kitu ambacho inafanya kwa ajili ya kutambua huduma ya mchungaji. Kifupi, kama kanisa, tarehe 14 Sabato hii inayokuja, kwa conference yetu ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania imetengwa kama siku maalum ambayo basi tutafanya huduma hiyo kwa makanisa yote. Niwatie shime makanisa yote tushiriki katika huduma hii kuonesha kutambua huduma ambayo wachungaji wanafanya katika makanisa yetu kwetu sisi washiriki. Kila kanisa linapanga lenyewe linafanyaje, na hata ukitoa zawadi kidogo basi inatia moyo. Ukisoma katika kitabu cha Acts of the Apostles au Toka Majaribu hadi Ushindi, kitabu hicho katika kitabu kile cha Kiingereza ukurasa 340 anaonyesha ya kwamba watendakazi waliojitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu kwa wakati wote au kwa muda wote wanastahili wakati mwingine kutambuliwa kwa kile wanachokifanya kwa kutoa kwa ukarimu, na wanapofanya hivyo wanatiwa moyo na kazi yao inakuwa rahisi kuonesha ya kwamba washiriki wanatambua, na inasema kabisa washiriki wanatakiwa kufanya hivyo kwa uhuru, kwa kutoa kwa ukarimu. Hii ni kando ya ile ambayo mchungaji analipwa. Niwatie shime na niwakaribishe washiriki wote kwa moyo tu wa ukarimu kuonesha shukrani zetu na kutambua huduma ya mchungaji kwa namna ambayo tutapanga na tutachagua, lakini pia kama mtu mmoja mmoja, kama vikundi, kwa kadri mtakavyoona vyema, Niwatie shime wachungaji wetu, tuoneshe kutambua huduma wanayoifanya, na Bwana awabariki sana.